Simba tulikwenda kucheza mechi Morocco dhidi ya Berkane zaidi ya masaa 10 na ndege itushinde kwenda Zanzibar masaa machache kwenye uchumi wa blue tunakwenda. Na nenda waambie kuna tofauti kubwa sana ya Ijumaa na Alhamisi.
Juma
Kuna tofauti kubwa sana Ijumaa na Alhamisi.
Alhamisi.
Hata sisi Waislamu katika swala inakuwa tofauti. Kuna adhuri na swala ya Ijumaa kwa utukufu wa ile siku. Sisi sio vilima, sisi ni people tunaheshimu. Kwa sababu unajua timu ambazo zimepewa nafasi kwenda kufanya ushindani kama sisi, lakini hatuziogopi. Ila kwa sababu wewe kisha kuna Kungwale ndio uliouliza, sikiliza haya majibu. Tukimaliza mechi na Dodoma Jiji, nenda kawaimbie kile kijimbo alichokiimba yule mtaalamu. Sisi sio vilima, sisi ni people.
Tutakutana. Wana hasira na wao.
Wanataka kwenda robo.
Wana hasira na nyie.
Sasa hivi kila ukisikia tutakutana tarehe 1, ndio mnakwenda robo au?
Wanasema mmeingia kwa ubaridi.
Sisi
Maana baada ya kupelekwa kule
wapi? Moja katika sehemu ambayo mimi niwapongeze watani, niwashukuru kwa kufanya maamuzi mechi kuipeleka Zanzibar. Mimi kwangu binafsi nimefurahi sana. Moja sababu ya kufurahi, asili yetu sisi Simba Sports imetokea Zanzibar. Sisi Zanzibar nyumbani. Jina la Simba limetoka Zanzibar. Wanadamu wengi hawajui kwa sababu hamtaki kusema. 70 71. Wazee waambieni vijana wenu hawa wajifunze. Marehemu Karume, rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, anasema majina yote ya kigeni yanayotumika katika nchi yaondoke. Sisi tukamuuliza 71, tumekaa naye pale Msimbazi pale kwenye jengo letu. Mzee, sisi tuitwe jina gani? Akasema nafikiria nyinyi kwa ukali wenu muitwe Simba. Simba jina lake limetokea wapi, asili yake?
Kwa mmepelekwa kwenye asili.
Kwa hiyo sisi kutupeleka Zanzibar, mtupeleka nyumbani. Lakini pili, historia sisi inatubeba Zanzibar, tukikutana nao tunapiga tu hawa.
Kisugu maneno haya.
Nakumbuka mwaka 92 kombe la Muungano, Simba hiyo goalkeeper Mohamed Mwameja hiyo. Fullback Kasongo Asumani, fullback ni Liega tu Hamidu hiyo. Yanga Steven Nemens Kashumiri, namjua? Mbili anacheza David Mwakalebela. David mpya anatoka Pamba ya Mwanza. Ngoma dakika 90 hiyo Patulo. Mwameja anakwenda kudaka penalty ya mwisho ya David Mwakalebela. Amekaa chini mara mbili. Amenyanyuka, amefika kwenye mpira, amekanyaga, kona hali ngumu, akarudi kukaa chini, akamwambia Mwameja akaja golini, siwezi kwenda kupiga, nendeni nyinyi. Kocha anamwambia nenda mwenyewe kalimalize. Nyinyi mnajua hilo?
Natupa kodi hapa mikoa.
Tunakwenda Zanzibar. Ila nendeni mkawaambie Mwamba Kisugu tiketi hana. Wafanye maarifa niende Zanzibar. Wewe Ngwale vipi? Kwa hiyo niwaambie wana Simba wasiwe na mashaka. Simba ni klabu ya mpira. Ukisoma katiba ya Simba, sisi tumekuja kwa ajili ya kucheza nini? Mpira. Ukituambia ukifuata kanuni twende Morocco tutakwenda, ukituambia tufuate kanuni twende Misri tutakwenda, ukituambia twende Algeria tutakwenda, ukituambia twende Uingereza tunafanyaje? Tutakwenda. Ili mradi kanuni na taratibu zifanyaje? Zifuatwe.
Shemiko jana umemwona Buba,
Ndio nani Buba?
mshambuliaji mpya wa Young Africans.
Niseme kwa sababu niko kwenye funga. Kwa mara ya kwanza jana nimechukua dakika 90 kuwatizama watani jana. Lakini kwa nini jana nilikaa kuwatizama watani? Si kwa sababu wao wamenivutia. Walikuwa wanacheza na timu moja inaitwa Cosmopolitan.
Watani.
Waandishi hapa mtanisamee kidogo. Nani anaweza akaja kuzungumzia historia ya Cosmopolitan hapa? Mzee, unaweza kuja kuwasaidia kidogo? Moja katika timu kubwa nchi. Yawezekana Cosmopolitan ni kubwa kuliko Dar es Salaam Young Africans.
Kwa umri au?
Cosmopolitan ni timu ya pili nchi hii kuchukua ubingwa wa bara. Timu ya pili. Timu ya kwanza 65 Ngwale, nisikilize wewe Ngwale. Timu ya kwanza 65 Simba Sports. Timu ya pili ya kuchukua ubingwa kwa nchini Cosmopolitan.
Kwa hiyo mimi nilikwenda kuangalia kwa sababu ya jina Cosmopolitan, nimekwenda kuangalia timu kubwa Cosmopolitan na ukubwa wao wameonyesha jana, japokuwa sasa hivi wanakusanyana tu mtaani Temeke pale. Jana kwa mara ya kwanza nimeshuhudia watani wanacheza na timu ya mtaani lakini wanazuia.
Wanacheza na timu ya mtaani?
Lakini wanazuia. Wataalamu wanasema wana defense. Kwa hiyo kilichonishawishi kwenda kuangalia Cosmopolitan kwa ukubwa wao na kwa historia yao. Nchi hii ukiachia uhuru 64, 65 ligi ya bara inafanyaje? Inaanza, ligi yetu inaanza 65. Simba anakwenda kuwa bingwa. Nendeni mwambie watu wajue. Bingwa wa pili Cosmopolitan. Lakini ukiangalia historia, mwaka ambao Cosmo anachukua ubingwa, Yanga anakwenda kuwakilisha nchi kwa sababu Cosmopolitan alishindwa kwenda kujikimu na kusafiri. Umenielewa wewe?
Hapo nimekupata Shemikoyo. Ila hujamwangalia Buba.
Njoo uchukue vitu vipo.
Buba hujamwangalia Buba?
Siku zote hata mimi ukinichukua ukinipeleka kwa walevi nakuwa na nguvu. Hata mimi ukinichukua sasa hivi ukinipeleka kwa ndugu zangu wale weka moja weka nyepesi, hata mimi na nguvu.
Siku zote?
Lakini jana baada ya ile mechi kwisha, nimepita kwenye mitandao, nimeona maoni ya wanayanga, na hili leo niwakumbushe, kwa kocha huyu Yanga avuki kokote, avuki.
Avuki? Ukiwa na maana gani Shemikoyo?
Kama walifanya maamuzi magumu kwa rafiki yangu Feruzi alikuwa anaitwa yule Forzi, basi na huyu wafanye maamuzi magumu. Hawana mwalimu pale.
Kawapeleka makundi lakini.
Unapokwenda kuiangalia game ya Dar es Salaam Africans na timu kutoka daraja la chini, unategemea kwenda kuiona entertainment football. Jana kama unaondoa kile kiduara cha magoli pale, ukawacha watu wanacheza, unaangalia wale Cosmo ndio unaweza kusema hawa ndio Yanga. Yaani utofauti kile kibao cha magoli kilichokuwa kinaonyesha goli mbili tu, lakini unaking'amua kile kaka.
Vyote wanafanana tukitoa kile.
Sasa wewe ndani una Dube, si una mwingine unamwita nani?
Depu.
Depu, mwingine unamwita nani? Kwanza ya majina yenyewe hata kwenye kompyuta haingii. Alafu una defense unakaa nyuma unazuia. Nani anabishwa kwamba Yanga jana walikuwa wacheze defense game?
Alikuwa anazuia na kushambulia.
Na jana imedhihirisha hawa kuto kufuzu kwao Champion League ilikuwa ni haki.
Shemikoyo.
Kama Cosmopolitan unazuia Lahari unafanyaje? Rafiki yangu mmoja Godi Yanga anayajua haya, lakini hawezi kusema. Ukisema unafutwa wanachama, unafukuzwa. Timu ambayo pekee iko huru kwa mashabiki wake kuzungumza ni Simba.
Kuna uhuru wa mashabiki kutoa maoni yao.
Yes. Simba. Kabla tujazungumzia Zanzibar, tunakwenda Dodoma tarehe 22 dhidi ya Prison ya Mbeya. Tukimaliza Prison ya Mbeya tutabaki pale pale, ratiba inaonyesha takwenda kupiga game dhidi ya Dodoma Jiji. Sisi sote hao tunawaheshimu. Timu zote tunaoshiriki kwenye ligi ya NBC tunaheshimu. Kwa sababu unajua timu ambazo zimepewa nafasi kwenda kufanya ushindani kama sisi, lakini hatuziogopi. Ila kwa sababu wewe kisha kuna kungwale ndio uliouliza, sikiliza haya majibu. Tukimaliza mechi na Dodoma Jiji, nenda kawaimbie kile kijimbo alichokiimba yule mtaalamu. Sisi sio vilima, sisi ni people.
Utakusema. Wana hasira na wao.
Wanataka kwenda robo.
Wana hasira na nyie.
Sasa hivi kila ukisikia tutakutana tarehe 1 ndio mnakwenda robo au?
Wanasema mmeingia kwa ubaridi.
Sisi
Maana baada ya kupelekwa kule Zanzibar.
wapi? Moja katika sehemu ambayo mimi niwapongeze watani, niwashukuru kwa kufanya maamuzi mechi kuipeleka Zanzibar. Mimi kwangu binafsi nimefurahi sana. Moja sababu ya kufurahi, asili yetu sisi Simba Sports imetokea Zanzibar. Sisi Zanzibar nyumbani. Jina la Simba limetoka Zanzibar. Wanadamu wengi hawajui kwa sababu hamtaki kusema. 70 71 Wazee waambieni vijana wenu hawa wajifunze. Marehemu Karume, rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, anasema majina yote ya kigeni yanayotumika katika nchi yaondoke. Sisi tukamuuliza 71, tumekaa naye pale Msimbazi pale kwenye jengo letu. Mzee, sisi tuitwe jina gani? Akasema nafikiria nyinyi kwa ukali wenu muitwe Simba. Simba jina lake limetokea wapi, asili yake?
Kwa mmepelekwa kwenye asili.
Kwa hiyo sisi kutupeleka Zanzibar, mtupeleka nyumbani. Lakini pili, historia sisi inatubeba Zanzibar, tukikutana nao tunapiga tu hawa.
Kisugu maneno haya.
Nakumbuka mwaka 92 kombe la Muungano. Simba hiyo goalkeeper Mohamed Mwameja hiyo. Fullback Kasongo Asumani, fullback ni Liega tu Hamidu hiyo. Yanga Steven Nemens Kashumiri, namjua? Mbili anacheza David Mwakalebela. David mpya anatoka Pamba ya Mwanza. Ngoma dakika 90 hiyo Patulo. Mwameja anakwenda kudaka penalty ya mwisho ya David Mwakalebela. Amekaa chini mara mbili, amenyanyuka, amefika kwenye mpira, amekanyaga kwa hali ngumu, akarudi kukaa chini, akamwambia Mwameja akaja golini, siwezi kwenda kupiga, nendeni nyinyi. Kocha anamwambia nenda mwenyewe kalimalize. Nyinyi mnajua hilo?
Natupa kodi hapa mikono.
Tunakwenda Zanzibar. Ila nendeni mkawaambie Mwamba Kisugu tiketi hana. Wafanye maarifa niende Zanzibar. Wewe ngwale vipi?
Wakupa
Kwa hiyo niwaambie wana Simba wasiwe na mashaka. Simba ni klabu ya mpira. Ukisoma katiba ya Simba, sisi tumekuja kwa ajili ya kucheza nini? Mpira. Ukituambia ukifuata kanuni twende Morocco tutakwenda, ukituambia tufuate kanuni twende Misri tutakwenda, ukituambia twende Algeria tutakwenda, ukituambia twende Uingereza tutafanyaje? Tutakwenda. Ili mradi kanuni na taratibu zifanyaje? Zifuatwe. Kama Simba tulikwenda kucheza mechi Morocco dhidi ya Berkane zaidi ya masaa 10 na ndege, itishindwa kwenda Zanzibar masaa machache kwenye uchumi wa blue, tunakwenda. Na nenda waambie kuna tofauti kubwa sana ya Ijumaa na Alhamisi.
Juma
Kuna tofauti kubwa sana Ijumaa na Alhamisi.
Alhamisi.
Hata sisi Waislamu katika swala inakuwa tofauti. Kuna adhuri na swala ya Ijumaa kwa utukufu wa ile siku. Sisi sio vilima, sisi ni people. Niwashukuru sana waandishi wa habari.